Ya Korea Kusini kupitia taasisi ya usalama mtandaoni ya Korea Kusini KISA imedhamiria kuendesha mafunzo ya siku 5 kwa wataalamu wa masuala ya uhalifu mtandaoni nchini Tanzania ili kupunguza changamoto ya uhalifu mtandaoni kupitia akili unde. Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mkuu wa Tume ya TEHAMA Dr. Nkundwe Moses wakati wa uzinduzi wa mafunzo hayo yaliyowaleta pamoja wataalamu 33 ili kujengewa uwezo wa mbinu za kukabiliana na uhalifu wa mtandaoni.
Masuala hayo ya misinformation tumeangalia kwamba ni vizuri wataalamu wetu mbalimbali wajifunze. Kuna siku ambayo watakaa siku moja nzima kujifunza mambo hayo tu, ujanja gani unaotumika na namna gani wanavyofanya. Kwa siku hizi wanasema kwamba udukuzi sio tu wa mifumo, lakini kuna udukuzi wa akili ya binadamu kumfanya mtu afikirie kama hao waliotengeneza hiyo njia ya udukuzi wanavyotaka wao wafikirie. Hili ni jambo ambalo kuna baadhi ya nchi wamesema ni hatari kwa jamii. Sasa ukiangalia wasilisho lao walilolitoa leo la nchini kwao limeonyesha kabisa katika dunia ya akili unde wao wamedhamiria kuwa na wataalamu 10,000 wenye uwezo wa mambo ya kulinda mitandao ya kidijitali. Sisi pia kwa kuwa tuna mikakati yetu mbalimbali tumejiwekea. Tuna mkakati wa uchumi wa kidijitali, tuna vision au dira ya 2050. Haya mambo yote hayaepukiki.
Baadhi ya wataalamu wa masuala ya uhalifu mtandaoni wamezungumzia namna mafunzo hayo yatakavyowasaidia kukabiliana na changamoto zinazokabili sekta ya TEHAMA.
Kwenye upande wa kama watu wa system analysis, wakati tunavyofanyaga analysis zetu kwenye mitandao, kwenye system mbalimbali, huwa tunafanyaga testing ambazo ni za kawaida kwenye upande wa cyber security. Sasa saa hizi tutaenda kuwa advanced kwa kujifunza more kwenye upande wa videos, audios, pictures ambazo watu wanazi integrate na AI, ambayo inakuwa ni changamoto kwa sababu AI ni kitu kipya ambacho kimeingia Tanzania. Kwa hiyo tunaenda kujifunza jinsi ya kuweza kupata investigation ya hizo taarifa na evidence, jinsi ya kupata ni ukweli ndani ya zile taarifa ambazo watu wanazishare kwenye social media zetu pamoja na vyombo mbalimbali vya habari.
Matukio mengi ambayo tunayaona sasa hivi kwenye mabadiliko ya teknolojia, hususan kwenye upande wa akili unde, ni hii deepfake. Kutengeneza ni video ambazo kwa mfano video au picture au voice ambazo zinatengenezwa na AI. Lakini namna gani ya kuvalidate kwamba hii video ni ya kutengeneza au si ya kutengenezwa ni changamoto. Hususan labda kwa upande wa vijijini, watu ambao hawana elimu ya kutosha kuhusiana na haya masuala ya kimtandao, anaweza kaiona video akaamini ni ya ukweli. Kwa hiyo anaweza kufuata maelekezo ya ile video, mwisho wa siku akajikuta yupo katika hatia bila mwenyewe kutegemea.
To build capacity and share expertise. So this partnership started there and has grown into today's program, a milestone for deepening our cooperation and securing our cybersecurity future together with Tanzania and Korea.
Mafunzo hayo yanatarajiwa pia kuendeshwa katika nchi 70 duniani, hali itakayowezesha wataalamu wa TEHAMA kuongeza maarifa mapya kwenye sekta ya TEHAMA.